Eshe.
Eshe Buheti, na uzuri ni ule muda wetu wa msosi kitaa.
Msosi Kitaa.
Eshe, hongera, umenoga, umependeza, kauso kako hivi yani.
Asante.
Eh.
Japokuwa unashinda kwenye moto lakini hujawahi kutoka miwani.
Anaona ngozi iko moja nzuri.
Hujatoka miwani, uso wako hujawahi kuwa mwekundu. Lakini pia mimi nataka kitu ambacho kwa tamani Dina na Swebe kukifahamu, nini siri ya huu muonekano wako Eshe? Yani kwamba Eshe kidogo sio mtu wa kumsema kwamba kwenye udada ushatoka. Unaona vizuri umesogea kidogo. Lakini kila siku Eshe mtu yani uonekano tofauti wa Eshe huyu.
Yule yule.
Au baby face.
Not baby face, yani Eshe alivyo akisimama hivi, asimamisha hapa mtoto wa mwaka 90 na tena sio 90, mwaka 87, 88, 90, asimamishwe na Esha Buheti hapa. Hao wengine utawaona wenzangu mimi tayari mama ni bebe. Mama nini? Ni bebe. Lakini Esha Buheti, mimi tangu namjua Esha Buheti na apata akili zangu, yuko vile vile zaidi tu namuona sasa hivi kafa nini?
Yuko pale pale. Kanenepa kidogo.
Kanenepa Mwili umeongezeka.
Mwili tu umekuja.
Kwani kumbuka wewe umezaliwa
Nini?
Mahanjumati hayo.
mwaka gani?
Nani?
Wewe.
Nikikutajia utakimbia hapa.
Nitajie. Please.
Mimi wa 80 80 mbele kwa.
80 na ngapi?
Hii 80 80 namba zake.
Nyoosha maelezo.
80 ngapi?
Kwa sababu
80 80.
85.
kwa hiyo basi mimi nimekuzidi miaka miwili.
Unamwogopa nani wewe?
Sasa mimi ni 83 Disemba 19.
Miwili.
Yeah. Kwa hiyo mimi nina 38, panapo uhai mwaka huu 39.
Nyie wote kwangu wakubwa. Wote nyie kwangu wakubwa.
40 kasoro mmoja ule mwakani.
Mimi sisemagi na miaka 25.
Panapo majaliwa. Sio 25 au sio 27. Nini siri? Kingine nini? Kiachana iko nini siri ya kufanya Eshe uwe hivyo kila siku uwe update?
Cha kwanza unajua tayari ukishakuwa maarufu inabidi kidogo uji control. Ya muda mwingi unatakiwa uwe smart, unaangalia product gani ambazo zinaweza zikakusaidia hivyo, kwa sababu muonekano ndio kila kitu.
Ndio.
Unajua huku mpaka mtu umpe mgongo, lakini ukimeet na
Haya majaliwa kwanza.
Majaliwa ndugu yangu.
mtu cha kwanza ni sura.
Sura Ndio maana inaitwa
Yani
Reception hiyo.
reception.
yes.
Mapokezi.
So,
Mapokezi, ma welcoming yale unapokaribisha mtu.
Hayo mengine mpaka tuende ndani.
Na sura unayo dada.
Mashallah, kwa hilo tu dadangu, na mimi nakwambia kweli.
Sura nzuri.
Kama uko mbamba nikwambia dadangu hamna chochote.
Sura nzuri.
Kama uko mbamba nikwambia dadangu hamna chochote pakavu tia nini? Tia mchuzi. Lakini mashallah.
ukimaanisha unataka kunioa,
Yaani kama mimi nimepost hadi kwenye page yangu ya Instagram, nimeandika kwamba ningepata kama ingekuwa mpata sio mke wa mtu, uoga natamanigi sana mimi nikuoe mke wa pili.
Afu kila mtu akija humu ndani unataka kumuoa. Hebu kumbuka tuache bana.
Naomba Dina aniambie, Dina wewe ulinikataa, nilikuwa approach tangu naingia EFM ulinikataa, usiwabanie hizo risk, niache kidogo.
kumbe ndio tabia yake.
Wewe tubaki mimi yako wake za yani.
Oya, fundi kumbuka, usiingie hivyo.
Jamani Eshe, karibu. Nimefurahi kukuona, biashara yaendaje?
Asante. Alhamdulillah, ingawa ni Januari lakini Mungu anasaidia sana.
Januari. Wanasema chakula hakimtupi mtu, ni kweli?
Ni kweli, manake ukiwa mgonjwa utakula, ukiwa mzima yes, unajua mgonjwa anaweza tukuletee nini chips cook.
Ukiwa mzima utakula pia. Kwa Esha.
Anachagua mgonjwa.
Kwa hiyo ni lazima utakula, uwe mtoto uwe mtu mzima utakula.
Haya, leo ni Jumanne, I mean Jumatatu, na tuko muda wa msosi kitaa. Naonaga unapika vyakula vingi sana hata unavyopost. Leo nimeona ndizi nyamani.
Yeah.
Hadi nikaa namwambia kumbuka, natamani nimpigie simu Eshe aje na hotpot.
Simuesha na yeye tu, lakini wenzake wote watuleteaga. Labda yeye hajajua ufahamu.
No, kwa muda mlionipangia nilikuwa bado sijamaliza.
Bado hawajapika.
Hujaanza kuandaa.
Nilikuwa sijamaliza kupika.
Ndio kwanza vitu vimetoka sokoni.
Ni chakula gani ambacho ni kama ndo signature, yani mtu anatoka mbali kukifuata? Cha Eshe.
Yaani katika chakula ambacho huwa hakina upinzani ni biriani.
Acha bwana wewe.
Biriani,
Na biliani nilionaga pale.
Biriani ilo Ijumaa hiyo.
Yeah.
Biriani.
Yeye anasema ni mpishi.
Mpishi.
Pishi.
Sio muuza chakula, huyu ni mpishi.
Pishi.
Maana mimi mliniuliza nikajibu ninavyojua mimi, labda mumuulize mwenyewe.
Esha si sawa eh? Ni mpishi eh?
Ni kweli.
Sio muuza chakula eh?
Au unaweza ukasema full package.
Full package yote akawa kwa dadi. Mpishi, muuza chakula, okay.
Anauza na kupika.
Kupika vitu vingi vingi.
Vingi vingi.
Yeah, unajua mwingine target yake ni kupika chakula tu.
Siku moja nilikula vibibi. Bwana we.
Ila Eshe ana variety.
Kabisa.
Naonaga ana vitafuno karibia vyote, sambusa, mkate wa kumimina,
Keki.
Vitumbua.
keki. Juzi nimeona unajifunza kwa chef wa international.
Yeah, Chef Tuba. Yes.
Utatusimulia vizuri.
Katengeneza keki ya kichwa cha mtu.
Keki ya mtu.
Da, umefika mbali. Yaani unaomba vichwa vya watu. Esha wengi kiboko.
Sijui vitumbua, yani vitu vingi sana. Tena ikifikaga Ramadhani ndio inakuwa balaa.
Sana.
Tari mno.
Vitafunwa.
Yes.
Anajuaga muda wangu lazima niingiege pale. Si kelele kwanza getini.
Alafu kufunga ufungi.
Chidi!
Kufunga ufungi unaenda kupiga kelele.
Ja!
Anafunga. Kumbe afungagi?
Afungagi.
Nafunga mimi.
Afungi, afungi,
Anafunga sasa.
Nafunga.
afungi. Afungi.
Mimi
Muislamu huyu juu.
Tatizo sio kwa Uislamu, Waislamu wengine
nafuata nguzo za Mwenyezi Mungu.
Sasa naomba msibishanie mambo yenu.
wengi tu afungi.
Eshe kaka hapo, muulizeni ya kwake, mbishane na ya kwake.
Afadhali, afadhali.
Nyinyi mnabishana yenu yanatuhusu.
Basi fundi kumbuka.
Dina, mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hana uhakika wa Januari kama ataimaliza au hawezi kuimaliza.
Nani?
Huyu jamaa kila wakati ananiambia mimi kufa. Mimi nitakufa. Alafu tuone.
Sasa
Haba atataka ulisi wapi?
Haya ndo utalisi nini?
Utakulisi.
Mpaka sasa hivi sina kitu chochote cha maana cha kusema wewe utakuja kulisi.
wapi?
Utakufa mimi.
Sasa mimi na shida pia zile stuli tatu kama mganga kienyeji.
Sasa kwa nini unaniombea kufa kila wakati? Wewe mzima kweli?
Utaondoka tu labda ndo roho yangu itafurahi.
Fundi kumbuka, tuheshimiane.
Na mimi nakuona pia.
Fundi tuheshimiane.
Mimi fundi kweli.
Fundi kumbuka. Dada Esha, tuendelee mama, tuendelee.
Oh baba. Sawa sawa.
Alafu kuna lile swali sitakuuliza mimi leo.
Eshe mzoee huyo kaka miaka 45 hiyo.
Sawa.
Alafu nimewaambia tuko na Esha, habari zenu za nini hapa? Tushachoka kila siku nyinyi tu.
Eti mtu gani asiyorekebishika?
Kila siku mnabishana yeye. Aongeni na Esha huyo hapa.
Sawa.
Mtu atumia hata akili bwana. Afadhali wewe unamueleza vitu vya maana, vya msingi.
Kwa nini mnagombana gani?
Achana huyo ndo alipa matatizo yake.
Hapana, huyu ananiombea mimi kufa. Kwa nini ananiombea mimi kufa?
Sebe nitakupiga,
Sasa Mungu.
Kwa nini ananiombea mimi kufa?
nitakupiga.
Mimi napenda mimi. Mimi mbona kwa nini
Wewe unachukia nini? Kwani yeye Mungu?
Sebe nitakupiga, nitakupiga.
ananiharakisha sasa? Nakufunga.
Eti niwaulize, mmekuja kazini au hamjaja?
Nakufunga.
Tupo kazini.
Simuelewi mimi. Mimi mwenyewe
Basi fanyeni kichwa leta.
Mimi umeona mimi naongea kwa tempa, yeye anaongea kwa tempa kama nani?
Daeshe, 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 tuendelee.
Basi aishe.
Tuendelee. Mimi nimekuja kazini, huyu mwache tu.
Aya,
Kuna
Aya, muulize unataka kumuuliza.
yaishi.
Anajua. Ni kwamba hayupo hapa yeye.
Yaani
Esha, ukiachana na sanaa, ukiachana na biashara zako ambazo unajishughulisha, watu wengi sana wanakupenda kwa kile ambacho unakifanya, ukiachana na uigizaji pia.
swali gumu sana lile.
Lakini hivi juzi kati hapa, tuanzie hapa, juu hapa ndo kuna mzizi wa fitina.
Wewe sasa hivi muda wa jogoo.
Mimi nitawika jogo langu, nitakuja nitampa yeye, sababu ndo atakulitoa.
Ndio.
Nataka nimuulize swali akae nalo afu ndo awike. Huenda pia na atakachowika kulingana ili pia ili swali pia. Unaona vizuri eh?
Gumu hilo.
Ndio ndio muda wangu wa jogoo. Esha, jogoo unamjua?
Atamjuaje?
Jogoo unamjua vizuri.
Muelezee.
Jogoo Aisha mgeni hapa, jogoo anamjua jogoo.
Namjua. Namjua.
Unamjua eh?
Je, mimi nakupa nafasi leo jogoo ya kutoka kwa Esha Buheti. Wasikilizaji wa kuelewa wapenzi wako, watu ambao wanakufuatilia kwenye tamthilia mbalimbali, lakini hata hapa wapenzi wa Esha Buheti Food waone au wasikie kile ambacho jogoo atakitema kutoka kwa Esha. Tema nyongo, tapika.
Hebu nipe kwanza mfano.
Mfano ni unajua Esha, watu wanasema unapenda sana kulalamika kama vile mwanamke aliyodhulumiwa mirathi. Unaona vizuri, unapenda kulalamika.
Yaani nalalamika.
Yaani unalalamika, unapenda kulalamika.
Washai kuniona mimi nalalamika.
Ndio inasemekana.
Namlalamikia nani?
Yaani kuna wengine walikuona unavyolalamika.
Ngoja nikuulize kabla namlalamikia nani? Mimi namlalamikia Mungu.
Eti oh, mimi sijapostiwa, sijui nini, sijui nini, unalalamika, oh, mimi mwanafamilia, nimeblokiwa,
Ndio nini? Lakini mara mwisho wanafamilia limeblokiwa, unaona tangu siku ile baada ya kuomba radhi au baada radhi. Sasa shida Esha anapenda sana nini? Kulalamika.
Kulalamika.
Sasa hilo ndio jogoo.
Yaani mimi nimwambia yeye sasa huenda.
Yaani huo ndio mfano.
Unaweza ukaanza kupitia hapo kwa jogoo.
Yaani mfano unaeleza ya moyoni yanayokukwaza kuhusu
Moyoni.
Oho.
chochote, mtu, watu.
Hiyo jogoo huwa anafanyaga nani?
Mimi hapa.
Kumbuka.
Kumbuka.
Basi afanye kumbuka, afu mimi tuende kwenye kilicho nileta.
Akija mgeni ni lazima azungumze.
Tukupe. Na nikupe nafasi.
Yaani upate hiyo fursa ya kutoa ukakasi.
Kwa sababu hata wewe kama mwanadamu kuna vitu pia upende. Hata wateja wanaokukopa, yani wewe chochote.
Uvipende.
Si umenielewa eh?
Kwenye kukopa unagusa.
Kama kuna watu wanakula walipi wewe.
No, mimi siko hamnaga mteja ananikopa. Kiukweli katika kitu ambacho mimi sikipendi ni mtu ambaye ananijudge bila kujua story kamili ikoje.
Yeah.
Ndiyo, tuko vizuri sasa.
Ya, umenielewa eh? Sipendi mtu anijudge. Kitu kingine ni mtu kuja kunivunjia heshima.
Ndio.
Na napenda kupewa heshima yangu kwa sababu hata mimi nawaheshimu ninaowajua na nisiowajua.
True, yeah.
Alafu sipendi mtu ambaye anakuja kupoint kosa moja na kusahau mema 100.
100.
Kweli kabisa.
Yaani hicho ndio kitu ambacho sikipendi.
Na hao ndo wamejaa.
Yes. Yaani wamejaa kiasi kwamba mtu mpaka saa ingine unasema sina uhuru wa maisha yangu. To be honest, kuna muda nasema Mungu, kwa nini mimi kwa nini najulikana?
Kwa kuna ujutia umaarufu wako.
Sababu yes. So vitu vingi sana sivipendi. Sipendi sana hivyo. Kuniletea stories za uongo, kunizushia, then yeah.
Not judge book.
Nipe nafasi ya kunisikiliza mimi nina nini kuliko kuwapa nafasi ya watu kuwasikiliza wananiongelea nini. Yeah.
Yaani sasa kwenye ule wema mwingi 1000, kosa likitokea moja unasahau,
Watu wanafuta yote haya.
Yes.
yanafutika yale yote.
Na ndio tuko hivyo, hata habari mbaya inasambaa haraka kuliko habari nzuri.
Kuliko mema.
Kwa hiyo yani ni kitu hawezi zuia,
Hawezi kuzuia.
Of course.
lakini ni kitu ambacho kinaniumiza.
True.
Sipendi, yani sipendi Kubadilishiwa topic au kuongelewa vibaya. Nipe nafasi kabla ya kuniongelea. Umeshawahi kuongea na mimi ukanisikia?
Akakusikiliza?
Umesikia upande wangu?
Umebalance story.
Some people they are going straight to judge. Hiki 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 na hiki. Kuna mwingine nakwambia ukweli anaweza sema mimi simpendi Dina. Kwa nini? Basi tu simpendi.
Kuna
Yeah.
Ah, wengi hao.
sababu za msingi au tunawajua hapo, tunaishi nao.
Oh,
Yaani
Wengi tunaishi nao.
Wengine wapo.
unajiuliza, yani why?
Tunawajua wapo na shepu zao kama chila chumvi.
Msemo wa Manganje wapo tunaishi
Tunawajua wapo.
tunaishi nao.
nao.
Tunaishi nao.
Tunaishi nao.
Tunaishi nao hawa watu sisi.
Wengine ndio hivyo hivyo wapo mama.
Na hatujali.
Nakumbuka jamani.
Wanabaki na makomo yao kama banda wakala.
Basi
Tunawajua vizuri, tunaishi nao humu. Tunaishi nao tena wamejaa sana. Wengine tunajua ni kwa maji, sio kama tuwajui na
Yeah.
Na tunakula nao, tunacheka nao.
tunawachekea, sio kama vile hatuwatambui. Tunakula nao na juisi na zingine na bibia zetu vitatu vitatu tunawasambazia kwenye viti virefu. Sema tu tunaishi na nyinyi kwa sababu tushawajua.
Wewe unamsema mimi shamjua, unamsema mimi shamjua.
Mtaje mnafiki mkubwa mtandike.
Mwenye shepu kama pakti ya chumvi namjua mimi huyo.
Jumbi nani? Nani?
Sasa shepu kama pakti ya chumvi ndio namjua.
Ndio. Unaona tunawajua.
Umesema anakomwe.
Wengine ndio hivyo vishepu kama vigoma vya
Turudi kwa Esha jamani.
Eshe turudi.
Uruguay.
Turudi kwa Esha.
Huyo mtu yeye anasema wewe anasema anakomwe namjua.
kwa ndo hivyo Dina, unajua when it comes kwenye maisha unaweza kuzuia mtu asisikie, lakini huwezi zuia mtu asiongee.
Tuendelee. Ehe.
Asiongee ndio.
Yaani once akishasikia ni lazima ataongea.
Aseme.
Ndio.
Ya, ndio maana yani natamani kuongea vitu vingi sana, lakini niko kwenye mood fulani hivi ambayo
Mengi anakuuma mwenyewe roho ndugu yangu.
Kwa lugha ya kitaalamu tunasema moodless.
Yani Esha paka umeongea, sio muongeaji.
sasa najikuta nipo kwenye midomo ya watu kwa kitu kibaya.
Yanakuuma. Watu.
Sio kizuri.
Najiuliza, ina maana mimi sina mema ambayo nimefanya? Mbona hayaongelewi?
Ongelewi kwamba mimi nimefanya huu kitu hiki kitu hiki.
Yaani inatumika kama fimbo ya kuni.
Kunichapia.
Yeah, so ndo hivyo.
Ila hicho tulikiongea pale mwanzoni kwamba kwenye wema mara nyingi watu wanaweza wasikuongelee wema mapema hivi. Labda ukifa
Yeah.
Ukifa.
Ukifa ndo nao.
ndio watu wanaanza kujikosha.
Tena mimi mtu
Na mimi nikifa ukiniongea vizuri walai hutaishi kwa amani.
nakutokea usingizini. Hata
Namuomba Mungu kila siku.
Unamtokea
mimi nakutokea kama insiuka.
Kumbe Esha una style ya mizimu.
kama mzimu.
Kama insiuka.
Mzimu wako
Kwanza movie nyingi mimi nilikuwa nachezeshwa za
Za majini.
Ndio, ndio.
sasa.
Na majini unazipatia.
Ndio.
Mu majini unacheza vizuri.
Sasa ndio nitakutokea, hutaishi kwa amani.
Mimi wana kukabua usiku kama hatari.
Wewe.
Mimi unaongelea mabaya Dina?
Mimi nitahakikisha
Lakini Eshe inaonekana kuna kitu kinachokuumiza
Moyoni.
Sana.
kwenye moyo wako, yani kuna kitu una kinakuchukucha wanasema
Kina mchonota.
Lakini ni kama
Juzuia.
najihold.
unajifunga sana, hutaki kutoa sumu. Unajua hiyo ni sumu eh? Juzi tulikuwa tunazungumzia afya ya akili.
Itoe Esha.
Kili.
Mara nyingi ukiweka vitu sana vinakuja kukuumiza we mwenyewe.
Vinachacha.
Ndio hiyo unaona kila mtu anakujaji, anakusema, anakufanyaje, anakufanyaje, yani vinakuwa
Rundikana, vinarundikana.
vinarundikana. Inabidi uwe unavitoa, vinatoka tu yani.
Sio vizuri. Vitoe.
Unavitolea wapi?
Yani ndio mimi
Popote.
Popote.
nahisi kwamba Esha hajapata watu sahihi au mtu sahihi wa kwenda kuyatoa hayo. Unajua sio kila mtu akuwe Dina, sio kila mtu kumueleza vitu vyako.
Unajua Dina, kama unavyoongea, yes, mimi na vitu vingi mno. Mno mno mno. Ukiangalia wapi pa kwenda kuongea, unaona kila sehemu sio sahihi. Kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu, mama alishakufa, baba simjui.
Utazalilishwa.
So unajikuta una vitu vya kwako unavihold, huna pa kuvipeleka. Bado kuna watu tena wanakuletea vya kwao, unavihold.
Wanakugandamiza navyo.
Umeelewa vizuri? Sasa unajikuta
Why me? Why me?
Mi nilichokiona wewe unatamani kupenda watu.
kama kuna
Lakini watu hawakupendi.
Alafu ni kwa sababu pia unatafuta upendo.
no, nimetoka kuambia juzi usiku vitu vingi vinanikuta ni kwa sababu sina familia.
Mioyo hiyo ya watu haina shukrani.
Si ndio nasema unajaribu kupenda
Yaani kuna ule upendo
Kakako nipo bwana.
watu.
na utamani ni upate then na ukosa. Unachokitarajia sio unachokipata. Lakini all in all kikubwa nimejifunza cha kukitamani siku zote ni afya njema.
Bas. Full stop.
Mengine yote utapambana nayo.
Sababu ukiwa na afya njema una uwezo wa kujitafutia, una uwezo wa kufanya hivi, kufanya hivi.
Of course.
Yeah, so natamani, unajua kuna muda unapigwa tukio hilo mpaka unasema Mungu naenda kulielezea wapi hili.
Yeah.
Nikalitolee wapi?
Unakaa nalo. Sasa unapokaa nalo yani unajikuta tu unaweza ukafanya vitu ambavyo hata mwenyewe hukuwahi kutarajia kuvifanya.
Lijajenga sumu.
Yaani mimi nikikaa hapa naongea naye na kusoma.
Na wewe nani mwana saikolojia eh?
Yaani huyu anatafuta upendo ambao haupati, na katika kutafuta kwake upendo anapenda watu, labda anajitoa,
Lakini haupati.
Sana sana.
anawakaribisha, lakini pengine wale watu hawana upendo sawa na yeye, wanamchukulia poa au labda
Wanamchukulia poa.
Yeah, they think kwamba they deserve mimi kuwafanyia hivyo.
au wanakutumia.
Yeah.
Sasa unaizuiaje, unaiachaje? Labda pengine ni nature yako pia.
I'm trying, najaribu sana kutaka kuishi peke yangu, lakini najikuta Mungu ana mfano ilikuwa juzi kama saa 7 usiku nimetoka darasani, maana darasani kule kwa wale Waturuki tunaingia asubuhi tunatoka usiku.
Anakusogezea tena watu.
Kwenye kupika keki huko.
Yes. Nikawa nimekaa na huyu usiku, wao wanakula kama saa 7, mimi nimelala sebuleni, maana mara nyingi sijui chumbani kwangu kuna tatizo gani, lakini nachukia kulala chumbani kwangu. Kwa hiyo nachukua godoro naweka
Unaweka sehemu sebuleni.
Unatoa sebuleni.
sebuleni ya, kwa sababu mume wangu si unajua sasa hivi hayupo da.
Na yupo.
Ya. Ikapigwa simu namba sijui. Yule mdada analia usiku saa 7 kasoro dakika 4, analia sana. Naomba unalia nini? Naomba kazi, naomba kazi hata unilipe 3,000 kwa siku. Sasa wakati analia namsikia na mtoto wake analia. Ni nini shida? Anasema nimepigwa. Esha nimekatwa na kisu na kutumia video. Sasa yani nikajikuta naongea na yule dada vile anavolia na mimi najikuta nalia. Alivyokata simu nikamwambia Mungu, kwa nini ni mimi? Mbona mimi siletewi watu ambao wana furaha? Kila siku na ya kwangu bado naletwa na ya wengine. So ndo kama hivyo yani.
Huoni kama daraja.
Sasa mwisho wa siku bado nakuja nageuka kuwa kama miba ya kuwachoma wengine. Yani ile daraja mtu akishavuka hawezi ona kama lina thamani tena. Atalitoa kasoro daraja hili, yani nimevuka kwa tabu, lina matobo, nakwambia vyuma vijana ni.
Daraja la mbao, yani daraja la mbao.
So najaribu sana kutaka kuishi peke yangu. Nashindwa
Huwezi. Unahitaji watu mwisho wa siku. Sasa ndio unatakiwa ujifunze kuishi bila matarajio.
kweli.
Yaani mpende mtu usitarajie chochote kutoka kwake.
Yes.
Mpromote msanii usitarajie arudishe fadhila.
Na wala usitarajie tena mtu aku handblock.
Tenda wema nenda zako.
Wewe mwambie aendelee hivyo kublock.
Itakuwa ni block.
Kumbuka, hebu achana na hizo habari.
TikTok Capital E.
Mbona umeshika shavu?
Uhondo.
Mambo mbalimbali.
Dina umechangamka.
Tumekosa tu chakula cha Eshe jamani.
Ila sema Dina unapenda unywanywa.
Unyanywa ndio umbea.
Dina unapenda unywanywa.
Amna. Napenda tu kujua mambo yanayoendelea mjini.
Ndio umechangamka dada yangu. Jamani.
Anyway, Eshe, watoto vipi? Wangapi sasa hivi?
Wawili.
Esha enda kizungu.
Dada yule nimeona mkubwa mkubwa.
Na yule mwingine ana miaka 4.
Okay, wanaenda vizuri.
Alhamdulillah.
Wapo hapa hapa. Mshua wao yupo.
Yes. Baba yao yuko Arusha kikazi.
Mimi alafu najuaga mume wake huyu anaishi Mombasa eti.
Hapana, mume wake alikuwa kwa shemeji yangu mwenye kipenzi, shemeji yangu wa damu mwenye mimi bwana mume wake Esha kinaona wapi.
Hapa pada.
Na tumeenda Arusha, tuliona naye sema wewe kwa kujua.
Eti utambulisho ndugu yangu.
Tumeenda ile Arusha kwenye nini? Kwenye siku pale tupokaa wengi.
Si wanawake ile kichani patigala.
Ile sio tupokaa pale ile baa inaitwa tupoenda.
Kipongo.
Ulimuona ba?
Lazima nilimuona.
Ushakuta kayazua huyu.
Umemfananisha.
Kesi yake nayo.
Hapana, nilimuona.
Huko ba anaenda na nani?
Namna alikuwa na afisa hizi kama company ya marafiki wa kiume tu.
Aha.
Utanyosha maneno tu.
Wewe utasutwa.
Hasa mimi shemeji yangu namjua.
Utanyosha.
Wewe kama ndo unagonganisha familia za watu ndo utajijua.
Utayanyosha. We mtu gani usokuwa na huruma mtu
Niacheni, nimejipanga.
Kwa Arusha ni kazini.
ana
Yes.
Long distance, hiyo tunaita long distance. Ye Arusha wewe unawezaje sasa?
Ya hiyo kwa lugha ya kitaalamu. Anaendaga tu.
Unaendaga. Sijai kwenda.
Anakujaga bwana.
We unampigia njoo.
Hujai kwenda? Yeye ndo anakuja.
Yes.
Watoto wako sasa hivi wanalia njoo.
Amna, no, yeye mwenyewe kwanza akishapata likizo anataka kuja nyumbani.
Lazima arudi nyumbani. Muhimu sana, muhimu sana.
Na enjoy lifestyle yako ya umaarufu, kupika, tunajazana pale nyumbani kula. Maana panajaaga pale.
Alivyonikuta, alinikuta tayari niko kwenye industry. Though alitaka kunibadilisha, nakumbuka nilipataga kazi kwenye ndege, akawa yuko excited sana mimi kufanya kazi kwenye ndege.
Air hostess.
Yes.
Okay.
Sema sasa na yeye naye within miezi 3 ya kazi nikawa nimepata ujauzito, so nikashindwa kuendelea.
Alikuwa yuko spidi.
Ndio yule mkubwa Ndio mtoto wako yule wa kwanza.
Mjanja sana.
Yes.
Ukajikuta umerudi huko kwenye kuigiza na mapishi mbalimbali.
Yeah. Mapishi obviously nilianza baada ya kujifungua huyu.
Wa mwisho.
Yani ndio ile serious ile kabisa ya.
Okay.
Distance inatesa, ndio maana yanaongelewa mambo mengi sana. Sana.
Mengi
Ndio.
Kukuhusu wewe?
Kuhusu ndoa yangu, kumhusu yeye.
Kwamba
Ni mengi Dina, mengi.
mmeachana, umeachwa.
Nimeachwa, sijui mume wangu amezaa nje. Sasa mimi
Ndio inasemekana kwamba Esha mume wako amezaa nje, inasemekana na amezaa na mtu ambaye wa karibu yako sana. Yaani kwamba alikuwa ni rafiki.
Hey!
Yako kipenzi
Sasa wewe hiyo vipi
Hey!
vizuri, ni mtu ambao unamjua.
una uhakika na yanayosemwa?
Mama! Ndio hivyo. Ha!
Ila Swebe ni mbea.
This is too much. Come on.
Mbea sana.
Kwamba mume wa Esha Buheti amezaa na mwanamke ambaye pia mwanamke huyo ni rafiki mkubwa wa Esha alikuwa.
Wewe.
Sasa sijui kama ushoga yaani kama unaendelea ushoga au inasemekana na wanazengo
Alikuwa shoga kesha.
Hii Esha mwenyewe yupo hapa, ataliweka sawa hiyo.
huko. Yupo.
Hii imenishtua hiyo.
Sasa mbona mnaongea nyinyi mnanikera?
Moyo unaniuma. Ka.
Uhondo.
Aya, hawa wakuda waliuliza, wanasema wanasikia kwamba mumeo kazaa nje inavyosemekana, mume na shoga yake.
Inasemekana mume wako, baba watoto wako amezaa nje sana na shoga yako kipenzi, BFF wako alikuaga best friend forever. Jamani, waja wazito kama chuma cha jimu.
Asa kimekuchekesha nini?
Eti huyu mbea huyu jamaa.
Yani simenifurahisha tu ya BFF.
Mbona umecheka kama vile una uhakika?
Ananicheka. Ananicheka.
So fresh, so fresh. Sijapenda.
Ehe, Esha tuambie mwana.
Kiukweli hata mimi hizo habari nimezisikia tena sana sana Instagram.
Umeletewa na wambea.
Last week ndo palinoga sana, naambiwa nimepewa talaka.
Na mtoto kafanana na babake hatari.
Mwanaume mume wangu amezaa nje. Mimi pia nasikia guys. Sasa kama huyo mwanamke aliyezaa naye anajimudu na amekamilika, amlete mtoto nyumbani.
Ndio. Tumuone. Maana inasemekana Esha mtoto sura ya babake mtupu.
Jamani Esha. Wa kike wa kiume? Wa kiume.
Inasemekana mtoto wa kiume inasemekana mtoto mwamba kafana babake.
Oh. Sasa yani kama amepata mtoto wa kiume ni raha, kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani nipate wa kiume.
Wewe una
Sema Mungu
Kwa familia itaungana.
wakike tu eh?
amenijalia wa kike tupu ya. But kama kweli amezaa nje na huyo mtu ana uhakika kwamba amezaa na mume wangu, anajiamini, anamficha mtoto wa nini? Mwisho wa siku hatuyaombei, sijui nani atatangulia, lakini mimi ndo amejaliwa, umauti umefika, unaniletea mtoto.
Anakaribishwa awalete pale. Mnakutana msibani.
Simtambui.
Nitamtafutia nyumba ya kumuingiza. Kama yupo na babake yuko hai, amlete. Mimi sina neno kwa sababu siwezi kubadilisha kitu. Kama amezaa ndo
Ndio kama
Ishatokea.
ameshatokea.
Na yule ni mwanao tu.
Na mtoto hana kosa.
Na wewe ni mama mkubwa tu.
Ni damu ya watoto ya mume wangu ambayo inakuja kuunganika na damu ya mume wangu na ya kwangu mimi, tumepata watoto wale
ndio washakuwa ndugu tena.
Ndio maana nikasema wewe ushakuwa mama mkubwa, mama mkuu.
wa kike. Kwa hiyo sasa me I have no problem with it.
Wewe mbona una insist ulikuwepo?
Kama kweli amezaa nje na rafiki yangu ni sawa, it's fine. Ni jambo la kheri.
Na rafiki yako kabisa.
Sasa si ndo wanavyosema.
Na yeye anasikia
Sasa mimi sijaambiwa rafiki yangu yupi.
Una marafiki wengi, rafiki yako gani?
Mi Swebe ushaingia kwenye Instagram yangu kaona nimeposti niko na rafiki. Sinaga rafiki zaidi ya kazi zangu. Sasa mimi sijui.
Rafiki zako wote tunafuataga kula tu.
wanafuata biriani.
Alafu rafiki zangu wengi ni wanaume.
Sana, na Esha ndio hicho.
Ya kiasi napelekewa na ambao mimi natembea na kila mtu naye muona naye.
Nakuja huko, nakuja mama, sawa.
So mimi natamani
Na tuwe kwa wale maswali Dina.
Kwa hiyo ni kwamba iwapo mumewe kazaa nje,
kweli.
Aletwe tu mtoto.
aletwe mtoto hana shida.
Me I have no problem.
Yeye Esha hana shida.
Kweli.
Alafu si unajua maneno huwa yanavuma yanavuma, baadaye lipo baadaye
Lakini lisemwalo lipo.
Na kama alipo liko njiani.
unakuja kuona
Afu mwanaume wangu mimi, mume wangu rijali. So at least unajua sasa hivi hata ukiambia mume wako anakucheat unasema alhamdulillah.
Kwa karne hii tulokuwa nayo.
Asante Mungu.
hii karne ya sasa hivi ya connection
Sasa hivi karne ya ma six packs alafu tena ndio mke mwenzio.
na ma connection.
Eshe bwana eti six pack alafu Eshe bwana.
Sasa wewe nayo.
Una six pack.
Mimi nayo, wewe muize mshike.
Mimi nina single pack.
Mwambie kakako.
Sisi wenye single pack hatuko kwenye hizo hujuma.
Ila Esha anachomaanisha ni kwamba unakuta ni mumeo alafu ana mume mwenzi, ana mume wake.
Kwa hiyo unaishi na mke mwenzio ndani hujui.
Ndani. Bora wajue mume wako nini?
So me I'm happy kama amezaa nje, mume wangu ni rijali kidume, mtoto aletwe na yeye aje aniambie tu bwana mimi nimezaa nje, mtoto huyu hapa, I have no problem.
Hauna shida.
Sasa wewe nawaambia waambia wenzako kawaambie. Mtoto anatakiwa na mama mkuu, ukawaambie.
Hainiumizi, haiwezi
Mama mkuu anataka
Mama mkuu
kuniumiza.
nini?
anamtaka
Anataka
Mama mkuu anamtaka
mwanae.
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 Hata andaa
Sawa.
Uishie hapo hapo.
kongamano mtoto afike Kijitonyama.
Ndio.
Haya.
Kongamano.
Shida inakuja moja Esha.
Lete lingine hilo nawaambia wenzio.
Mimi ndio hilo la kwanza. La pili kwamba umeblokiwa na Alikiba. Kakupiga block. Tena block la kufuli kama anasegelea lile.
Wameblokiana.
Na King.
Dina huko kuwepo. Dina sisi kwanza suba nini huko? Wakuna nazi.
Unajua, afu ngoja nikwambie.
Dina unajua kuambia hata upendeze unajua.
Kuna watu wa saa nyingine mnahisi kwa sababu Alikiba msanii mkubwa, yeye ndo anaweza kumblock Esha. Kwani Esha aweze kumblock?
Sasa ndo atatuambia Esha, Alikiba amekublock au mmeblokiana?
Wameblokiana.
If possible, naomba tuongelee issue nyingine.
Awe jibu tu hapo. Wewe jibu tu.
Tujibu we.
Afu Eshe bwana.
No, kwa sababu tayari nilishaiongea. Sasa
Chaongea. Sasa
Hatujakusikia.
kuirudia.
tujakusikia sisi.
Nyie mlijuaje kama nimeblokiwa? Si mmesikia?
Ah, wambea.
Sisi wakurungu wametuletea kama vyotela mumeo, kama we mama mkuu.
Mmesikiaje? Mmesema mmeona, si ndio? Mmeona mimi nimeongea?
Kama we mama mkuu. Yani Alikiba amekublock au mmeblokiana?
Sijui.
Lakini wewe unamuona, wewe
Hebu leta hapo, hebu leta namba Alikiba. Lete simu, lete
Leta
unamuona.
simu. Lete simu tumtafute Alikiba Instagram.
tumtafute hapo.
Lete. Esha, lete naomba simu. Tumtafute Alikiba hapo.
Search.
Bwana kweli ameniblock.
Amekublock.
Sasa jambo jepesi tu.
Ngoja kwanza, ngoja tulia. Yeye kakublock au mmeblokiana?
No, ameniblock. So alivyo ni block na mimi nikaona acha ni block.
Kwa mmeblokiana sasa hivi eh?
Ah.
Ni block, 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 block.
And block block block. Sababu nini Esha kufikia paka Alikiba kaka yako?
Kaka yako mwenyewe.
Kwa sababu ulikuwa ni moja ya familia. Hata mimi pia nilikuwa napenda, kwa sababu ukimzungumzisha Bweti ni mtu huwezi kusema sio shabiki wala ni familia ya Kiba, ya King Kiba, kwa sababu ulikuwa shughuli zote za
Ya King.
Ah, fupisha swali bwana.
kifamilia. Dina niache umbea, unakutafutia engo nyingi bwana, umbea mmoja unakuja vitu vingi.
Familia iishie hapo hapo. Swali unalirefusha.
Kwa hiyo sababu ni nini? Mbona ningeblokiwa mimi cockroach, kumbuka.
Mimi to be honest, nani kumbuka I have no, yani sijui nisemeje kiukweli mpaka mimi leo hii
Hujui.
Ujui.
najiuliza. Na ndio maana yani najiuliza kwa nini ameniblock. Kama kulikuwa kuna issue angenitafuta tukaongea. Lakini pia ni wakati. Unajua kila jambo na wakati wake.
True, true. Mwaka kikubwa.
Kuna wakati mzuri, kuna wakati mbaya, kuna wakati wa kucheka na wa kulia. Mimi ni mtu mzima. Miaka 38 sasa hivi.
Sana, sana.
Najifunza kupokea vitu vingi. Though siku zote mimi nimekuwa mtu wa kuatakiwa, watu wananiattack sana. Hawataki kuangalia upande wa pili, labda na mazuri yangu, always mimi naonekana nakosea, nafanya hiki.
Mbaya.
Instagram kuna majaji, kuna nini hivyo, umeelewa?
Basi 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 basi.
Jikaze.
Basi yani niwe
Dada dada basi dada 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 basi.
Jikaze, Eshe, jikaze.
Wewe umemuuliza swali, basi ya nini si umwache aseme?
hebu achana mimi.
Hapana, maneno yake yanaumiza.
Ah ah.
Yanakuumiza wewe, nisumie mimi ninayetukanwa.
Huyo si mbea.
Yote maisha ya.
Endelea mwaya.
So nimeridhika. Kwa sasa hivi I'm happy. Nimeridhika baada ya kujua kwamba mtu ambaye nilikuwa naweza kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha yuko happy ameni block. Kwa hiyo
Unampigania.
nimepata jibu sahihi kwamba vibaya mno, vibaya mno.
Ushatukanwa sana kwa ajili yake.
Mimi ni msanii lakini nilikubali kugawa mafans wangu na wateja wangu kwa ajili ya kumsupport mdogo wangu. Lakini kama imefikia hatua hii, ni jibu ambalo liko wazi kwamba I don't need you, kaa kwenye mipaka yako na mimi nikae kwenye mipaka yangu.
Kaa kushoto mimi kulia.
Ni jibu la wazi na nimelipokea. Sasa watu hawajui mtu una kiubinadamu unapitia situation gani.
Ya.
Huyu alikuuliza swali la kublokiana, kuunblock, kublokuana, lakini nikisoma facial expression yako, kuna upendo mkubwa sana ulikuwa nao na muhusika Ali. Nataka kujua ni upendo kama upendo au kulikuwa kuna ziada ya upendo? Nikisema ziada sio unanielewa. Yani ule upendo kuna upendo wa shabiki unavuka, yani unavuka upendo wa kawaida in a way, kukitokea kitu kinakuumiza.
Alafu kifamilia, unakwenda kuwa familia.
Ungekuwa shabiki wa juu juu, bana yeye atajijua. Nataka kuelewa
Au kuna kwa kingine kimle ndani.
yani upendo ulikuwa ni wa aina gani ambao unaweza kuleta pain kiasi hiki?
Naikumbuka jamani.
Wewe na kaka Ali.
Wewe na kakali.
Kama nilivyokuambia Dina, mimi nimezaliwa peke yangu.
True.
So yani nikiamua huyu nimpe nafasi ya kuwa kama ndugu yangu, yani nataka nimtreat kama ndugu yangu kabisa. Na ndio maana hata interview yangu ya juzi niliwaambia, na hisi walininukuu vibaya, niliwaambia mimi Ali kwangu ni mdogo wangu, na ndio maana hata alikuwa akioda chakula siwezi kumchaji. Yani unajua ile nafasi niliyompa ya kuwa ndugu kabisa, sijui yeye alinipa nafasi gani, na ndio maana mimi nikasema ni mimi ndo nilichagua kumshabikia Ali na sio kwamba Ali alichagua kunishabikia mimi.
Katika
So yani ni mtu ambaye nilimpa first priority, na ndio maana nilikuwa okay kufanya vitu vingi bila charges.
Kwa maana ya kwamba ulivuka ushabiki ukamuona kama ndugu.
Kwa sababu yes, yani ule ushabiki ulipitiliza, nikajenga yale mazoea ya kuwa mwanafamilia kwake. And I'm very happy alinipokea kwenye hilo, though moyo wa mtu una siri ndani.
Ndani yake, yeah.
Unaelewa vizuri ya?
Yeah, of course.
Yeah.
Kwa hiyo Dina, tuongee tu ukweli, Kuna wale watu ambao hujazaliwa nao lakini kuna yani umemshika.
Unatokea kuwapenda. Mm.
Yani sijui nielezee vipi. Yani kuna kipindi hata mimi nishamwambia gani wewe unaniuzigi, lakini kila nikitamani kukuchukia nashindwa.
Mm.
Kutokana tu yani nakuchukulia kama tumezaliwa tumbo moja. Sasa mimi sijajua kosa ni lipi kusema kwamba sijala hela za Ali kama nilivyokula za Diamond. Ni kweli mi Ali kwangu alikuwa ni mdogo wangu.
Yeah.
Ukuhitaji chochote.
Siwezi kupika chakula nimwambie okay, bili yako shilingi fulani lipa. No. Huyo si dada. Umeelewa? Hapo tutakuwa nini? Lakini yeye mwenyewe anapojisikia bwana dada, umeniletea hiki shilingi ngapi lipa. Sawa, nitapokea. Kwa sababu mdogo wangu leo ameamua kunisupport.
Lakini sio udai. Kameamua kuniripoti.
Yes, umeelewa vizuri. Lakini sijawahi kukaa nikasema hey, yule yani kala vitu vyangu bure. Yani yule alikuwa alipi? Never. Nitakuwa mnafiki.
Mm. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba wewe ulimpenda kama
Kama
Yani sio
Sana.
kakake.
nilimpenda, nampenda.
Mpaka kesho.
Simchukii.
Yes, of course.
Haki na hapa, simchukii, ingawa interview yangu ya mwanzo kabisa nilisema watu waliomzunguka Ali
watakuwa wanampa vineno,
wana peke peke mno.
Wanapenda
Ali hana tatizo.
wanamjaza maneno,
Yani hana tatizo kwa sababu ni mtu ambaye hafuatilii mtu anafanya nini, mtu ameongea nini.
wanapenda kula au
Kwa anaweza kakaa, da, umeona Esha? Ah, huyu demu yani huyu mnafiki sana kakuongelea vibaya.
snitch kweli huyu.
Hapo ndo anapomjaza.
Alafu waandishi wa habari wanachokosea ni kitu hiki.
Baadhi yao.
Kimoja.
Unanihoji Dina, sema kwamba full story labda au nini na nini iko sehemu fulani au Esha hakuishia hapa.
wanatafuta neno
Lakini kama ulivyosema anatafuta engo gani itamuuzia yeye bila kuangalia mimi anaenda
Engo.
effect.
kuniingiza kwenye matatizo gani.
Mm.
Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mama wa watoto wawili, ni CEO ambaye nina ofisi zangu, hapo hapo ni kioo kwa watu wengine. Sasa unapojaribu kunichafua mimi ujisafishe mwenyewe, tutafikia pointi hata interview tutaogopa kuzifanya.
Mm. Mm.
True.
Alafu afanye huyo awe ni media ndogo, media kubwa.
Kubwa.
Mm.
Unahitaji kutrend. Bado wewe ni mkubwa, unahitaji kutrend kwa sababu Esha kaongea hiki.
Iweje?
Ongea kwa vizuri kwamba nimeongea hivyo.
Cha kilichozungumzwa.
Mimi to be honest, hata niitwe BBC nitasema kweli.
Mm.
Ali alikuwa ni ndugu yangu na ndio maana sikuwa nataka hela kwake.
TikTok, Capital E.
Okay. Esha, mgahawa wako unaitwa Esha Buheti ama Buheti ama jina lake Buheti House of Food.
Yes, media. Buheti House of Food.
Unataka ielekee wapi? Unataka iende wapi? Unajionaje?
Kama Mungu atajalia, nilitamani iwe kubwa zaidi ya pale, lakini kila nikitaka kuitanua
Mm.
Tanua.
zaidi watu wananipa maoni kwamba Esha, kwani usihame hapa ukatokea bia au ukatokea hivi. Lakini ndani ya nafsi yangu mimi kuuza pombe ni kitu ambacho
Wanataka kunywa vitu eh. Uja kiafiki.
Hakipo, hakipo.
yani kwanza siwezaji kufanikiwa sehemu ambayo ina pombe.
Ndio, ndio.
Yeah, yani nikiuza chakula na pombe yani lazima kuna kimoja kinafilisika mpaka hata chombo sioni.
Mm. Mm.
Natamani iwe sehemu kubwa na target zangu ni huu mwaka.
Mm.
Ya, kwa sababu najiona kama naenda kuwa mtu mwingine kabisa kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
We.
Amen.
Mwaka wako.
Ya.
Mwaka una watu wengi. Mwaka unaingia na watu wengi huu.
Jamani.
Tuko wengi kabisa mwaka huu.
Uh-huh.
Fungu la kukosa tu.
Tuko kama kwenye safina ile ya Nuhu, kila
Tuko ya nu.
Wewe ni fungu la kukosa, usijihesabie kwenye mafungu wenzio wenye riski.
mnyama yu.
Fundi kumbuka niache.
Kwa hiyo unatamani mgahawa upanuke zaidi? Utakuwa pale pale ama utahama?
Mimi nataka kucheza na Kijitonyama kwa sababu katika mimi sifungui biashara kama sijafanya research.
Mm.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo naangalia sehemu gani hapa chakula cha design hii kinapatikana. Nikagundua Kijitonyama ile hakuna, labda watu mpaka wavuke waende Sinza. Kwa hiyo mimi nitacheza na sehemu ile ile, Kijitonyama ile ile,
Mm. Kijitonyama hapo.
Okay.
Okay.
lakini na kuna
Dodoma niliona umefungua, imekuwaje?
Dodoma nilifungua lakini nikapaachia kwa sababu nilikuwa nashindwa kujigawa Dina.
Yeah.
Yaani nimekuja kugundua kumbe sio kila anayekuja kununua chakula ni lazima anunue.
Kila kitu wa mwenyewe uwepo.
Kumbe hata akija akakukuta wewe kwake ni furaha.
Mm. Ukiwa haupo aji.
Nakumbuka mara ya mwisho alinitafuta mwana FA mheshimiwa, akaambia sister, mimi niko Dodoma, naomba unielekeze mgahawa wako ulipo. Sawa, nikamwelekeza. Wewe upo? Nikamwambia mimi niko Dar.
Akaambia basi naenda. Next time tena akanipigia upo, nikamwambia sipo, hakwenda. Kwa hiyo yani si yeye tu, kuna watu wengi.
Mpaka sura yako iwepo.
Yes, ukiwepo mwenyewe ndio kazi inavutia na watu wanakuja.
Inafanyika.
Ukiwa haupo. Kwa sasa nikajikuta huku nishasainishwa Huba. Niko naingiza sauti kule. Then niko na Buheti House of Food na darasa la mapishi.
Kujigawa sasa.
Then Dodoma pananihitaji. Nitakufa.
Ukashindwa.
Yeah, kweli kweli.
Haya jamani, huyu ni Esha Buheti na muda wetu.
Mimi maswali yangu hajaisha lakini muda wetu umeisha.
Muda umeisha, tuondoke tu.